Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Nimekuja na hii ndoto ambayo watu wengi wamenifuata WhatsApp na wakawa wananiuliza kwamba kuhani, hii ndoto ina maana gani? Pale ambapo unalala unaota ndoto mtu aliyekufa au watu waliokufa wanakutokea ulimwengu wa roho, wanaongea na wewe, wanazungumza na wewe na wanacheka na wewe. Unapoota ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba hakuna patano kati ya watu waliokufa na walio hai. Kwa hiyo inatakiwa mtu akisha kufa, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mke, awe ni mume, awe ni ndugu, awe ni rafiki yako mpendwa, kama ameisha kufa, elewa kabisa hautakiwi umuote tena kwenye ndoto zako, haitakiwi umuone tena ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokuwa unamuona ulimwengu wa roho, elewa kabisa kwamba nafsi yako pia ipo kuzimu. Lakini pia wewe ambaye utaota ndoto unaongea na mababu waliokufa, aidha ni wajomba, ni mashangazi, ni wakina anti, ni baba mkubwa, baba mdogo, unapowaota ndugu zako waliokufa, elewa kabisa ni mizimu ya ukoo. Kuna wengine wanalala wanaota ndoto wapo na watu waliokufa, wanachuma dawa, wanachuma miti, magome ya miti. Unapoota ndoto za namna hiyo, jua ni roho ya mikoba inakufuatilia. Au unakuta upo kijijini, unaota ndoto upo kijijini, babu au bibi anakutokea, watu wa zamani waliokufa, ndugu zako wanakupa maelekezo kwamba utakuwa unavaa hii nguo au kwamba mahali hapo unakuja kila siku. Unapoota ndoto ya namna hiyo, jua kuna roho ya mikoba ambayo inakufuatilia. Nini ambacho inatakiwa ufanye? Jambo la kwanza, inatakiwa kuingia kwenye maombi, kuvunja kila maagano ya mizimu yaliyofanyika, kuvunja mikataba na wafu ulimwengu wa roho, kujitenga na roho za kimizimu, kujitenga na roho za wafu. Utakapoingia kwenye maombi kuomba na kuvunja na kuharibu na kuteketeza, unaingia kumwomba Yesu. Sasa unamwambia Yesu, ninaomba nifanye agano na wewe, agano la milele. Maana yake utakapofanya agano na Yesu, utaanza kuota ndoto upo kanisani, unaimba, unaomba, unahubiri, unafundisha, unaota ndoto huko mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshavunja agano la mizimu, umetengeneza agano na Yesu Kristo. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel hii na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom.